Most of our towns are submerged.
Gavana wa Mandera Mohamed Adan Khalif ametoa tahadhari kwa wakazi wa Mandera kwani mafuriko yametenga eneo hilo na kuwazuia kupata huduma muhimu.
Mandera population cannot access any other part of the country, including the neighboring counties.
Gavana Khalif alionya kuwa eneo hilo huenda hivi karibuni likakumbwa na uhaba wa mafuta ambao unaweza kuathiri hospitali na huduma zingine muhimu.
The tankers carrying fuel for the power stations are all stuck in between. You can imagine once we run out of fuel, what will happen to even the hospitals.
Pia inahofiwa kuwa hospitali huenda zikakosa dawa hivi karibuni kwani hakuna dawa zaidi zinazowasilishwa katika eneo hilo.
We have procured medical supplies, both farms and non-farms, at KEMSA. As we speak, we have hundreds of tons of medicine lying in the KEMSA store for the last 3 weeks. We are unable to deliver.
Huku mvua ya El Niño ikitarajiwa kuendelea hadi Januari mwakani, kuna wasiwasi wa barabara na vituo vingi vya utoaji huduma katika eneo la kaskazini mashariki kusombwa na kutatiza maisha.
When it comes to the referral now, again, is a challenge. You can't refer a patient from one location to another because of the destruction caused by El Niño. Sometimes we have an ambulance can even get stuck.
Haya yamefahamika leo wakati Wizara ya Afya ikizindua mpango unaoangazia afya ya uzazi, watoto wachanga, afya ya vijana na lishe, ikilenga kaunti za Mandera, Garissa, Isiolo na Wajir. Hii hata hivyo haihusiani moja kwa moja na janga la mafuriko linaloshuhudiwa.
All those indicators that are proxy and that are direct to maternal, child and adolescent health, family planning indicators, for example, are very low in those counties. Maternal mortality is very high. The newborn mortality and child mortality is still higher compared to the national average.
Wakati huo huo, bima ya afya ya jamii inazidi kukosolewa na mashirika mbalimbali, huku Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu ikitaka ufahamu mpana wa umma kuhusu masharti na athari za sheria mpya za afya. Ben Kerera, K24, Nairobi.